Asubuhi ya leo afisa habari wa klabu ya Simba, unamfahamu huyu?
Ndio.
Haji Sunday Manara.
Ndio.
Yeye ametuma ujumbe kwa mashabiki pamoja na wachezaji na watu wote wanaohusika na mchezo huo, hususan klabu yake. Sasa Haji anasema tunajua ugumu wa mechi za dabi na tunafahamu wenzetu watakuja kucheza kwa kuparamia, kwa kutumia miguvu kama ilivyo desturi yao. But hakika yetu ni kucheza kwa staili yetu na kutowadharau opponent wetu. Tukiwa press na wachezaji wetu wakitumia nafasi, bila shaka game itaisha mapema kabisa. Mwisho wa siku mshindi ni yule aliyejiandaa vizuri zaidi na mwenye kikosi bora ambaye hakuna shaka ni Simba.
Lo.
Iwe heri kwenu inshallah. Huyo ni msemaji wa Simba.
Hapo niambie jambo moja. Hii mechi leo ni ya muhimu kwa nani zaidi?
Kwa vilabu viwili, Simba na Yanga. Mwenyeji wa mchezo leo ni Yanga, na kwa kawaida mwenyeji unatakiwa utumie vizuri uwanja wa nyumbani.
Yanga.
Kwa hiyo lakini umuhimu ni kwa timu zote mbili, kwa maana ni mchezo wa ligi, unahitaji pointi tatu, ni muhimu sana.
Sababu wote wanahitaji pointi tatu.
Ukiangalia msimamo unashawishi kwa kila timu kuweza kutafuta pointi muhimu tatu kwenye mchezo wa leo. Yanga wao wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 23 kwenye msimamo, lakini Simba wapo nafasi ya tatu na pointi 19 kwenye msimamo. Unaona kama Yanga anashinda mchezo wa leo anafikisha pointi 26, anakuwa amemwacha mtani pointi 7.
Jambo ambalo halikubaliki.
Kwa upande wako unasema hivyo, lakini kwenye football inawezekana.
Miaka hiyo.
Simba kama anashinda anapunguza gap la point, kwa maana atafikisha pointi 22 na kubakiza pointi moja dhidi ya mtani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezo wenye umuhimu mkubwa kwa vilabu vyote viwili, na Yanga pia anaitazamia nafasi ya kukwea juu ya Azam. Kwa hiyo na yeye si mechi rahisi kwa pande zote mbili, kila mmoja anatamani nafasi hiyo. Sasa nitaka nikupitishe mpendwa msikilizaji wa Dondoo za Michezo na Super Breakfast kwa ujumla, nikupitishe kwenye vikosi ambavyo vimekuwa vikitajwa sana, huenda vikaanza.
Predictions.
Predictions. Bahati nzuri tunavifahamu.